Wakati jana tumetaja mambo anayoyahitaji mume kutoka kwa mkewe. Kwa hiyo kuwa makini, kama una kalamu sajili au andika ili ukamtekelezee mkewe mambo haya anayahitaji sana. Na huenda labda kuna mambo fulani mke huwa hana haja kukuuliza wala hakwambii, anaona haya kukwambia, lakini wewe kama mume unahitajika kuweza kuyatekeleza. Haya ndiyo mambo anayoyahitaji mke kutoka kwa mume wake. Nazungumzia masala ya ndoa kwa sababu ni moja katika ibada ya kidini. Ndoa ni ibada. Kwa hiyo dini ya Kiislamu inazungumzia mambo haya ili kutengeza zile ndoa zetu na maisha ya ndoa yawe vizuri na vile dini inavyotaka. Sio masala ya kuoa na kuacha, kuchezea chezea ndoa. Hiyo ni kuchezea ibada. Tayib, jambo la kwanza analolihitaji mke kutoka kwa mumewe, almahabba, alhub. Mke anahitaji mapenzi. Sasa jiulize wewe mume, nitampatia vipi mke wangu mapenzi? Mapenzi ndiyo nini? Jiulize, mapenzi ndiyo nini? Mke anahitaji mapenzi kutoka kwako. Taka usitake, ndilo jambo la kwanza. Wanawake wote wamekubaliana kwa hili. Nuridu min arrajul alwuddu walmahabba, tunahitaji kutoka kwa ume zetu mapenzi. Na kweli Qur'ani inaeleza ya kwamba ndoa imesimama kwa mihimili miwili, yaani kuimarika kwa ndoa ni upatikanaji wa vitu viwili ili ndoa iimarike. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mawaddatan wa rahma. Ili ndoa iimarike lazima kupatikane mapenzi na huruma. Ndoa ambayo haina mapenzi, hiyo itaitwa ndoano yenye majeraha, inayojeruhi. Kwa hivyo ili kuimarisha ndoa lazima mapenzi yawepo. Ndio maana utaona mtu kabla hajaoa alikuwa anatafuta kitu kama mapenzi, anatafuta mapenzi, tafanyaje anipende, anikubali, anatafuta kila vishawishi. Wengine mpaka utokomea kwenda kwa waganga, kwenda kutafuta mapenzi huko. Na leo dawa za mapenzi zimejaa tele, lakini mapenzi yaliyojengeka kwa madawa, dawa zitakapoisha hilo penzi litaharibika moja kwa moja na mtaachana vibaya. Kwa hivyo usithubutu kutafuta dawa za mapenzi, tafuta siasa za mapenzi. Watafiti wanaeleza mapenzi yamegawanyika vigawanyo viwili. Alhubbu yanqasimu ila qismaini, ifahamike kwamba mapenzi yamegawanyika vigawanyo viwili: alhubbu alhaqiqi walhubbu ghairu alhaqiqi, mapenzi ya kihakika na mapenzi ambayo si ya kihakika. Lazima tuchanganue hivi. Kuna mapenzi ya kidhati ya kihakika na mapenzi ambayo si ya kihakika. Mapenzi ambayo ya kihakika, mambauhu min alqalb, chimbuko lake ni kutoka moyoni. Chimbuko la mapenzi ya kihakika latoka moyoni. Wa mahabbatul ghairi alhaqiqi, na mapenzi ambayo si ya kihakika chimbuko lake ni ulimini, katika ulimi. Yeye anatamka tu nakupenda, lakini si katika moyo. Haya ni mapenzi ambayo ghairul haqiqi. Mapenzi ya kihakika Nayo yamegawanyika mara mbili. Baada ya kwamba mapenzi kwa ujumla wake yamegawanyika vigawanyo viwili, ya kihakika na mengine si ya kihakika. Sasa tukija katika haya ya kihakika, nayo yameparaganyika au yamegawanyika ila qismaini, vigawanyo viwili, hubbul a'ma wa hubbul wasati, mapenzi ya upofu. Haya mapenzi ya kihakika yamegawanyika vigawanyo viwili, mapenzi ya upofu na mapenzi ya wastani. Usimuombe Allah akujalie ukapatwa na mtihani wa mapenzi ya upofu. Hayo yanaweza akakupelekea mpaka ukajitia kitanzi ukajiua kwa sababu ya mpenzi wako. Hayo si mapenzi yanayohitajika, ni mapenzi kweli yatoka moyoni, yuko tayari kufa kwa sababu ya kile anachokipenda. Yanaitwa mapenzi ya upofu. Haambiliki huyo anapokuwa amependa. Unajua, katika lugha ya Kiarabu haya mapenzi yamewekwa vigawanyo vingi, lugha yani misamiati mingi. Sisi labda penzi ni penzi, lakini katika lugha ya Kiarabu kuna daraja za mapenzi. Kuna ishq, kuna shaghaf. Shaghaf imetajwa katika Qur'ani. Shaghaf. Nabii Yusuf, pana mwanamke alimpenda mapenzi ya kihakika, aitwa Zulaikha, mke wa waziri mkuu wa Misri zamani. Sasa Qur'ani yaeleza mapenzi ya Zulaikha aliyokuwa anampenda Yusuf, aeleza qad shaghafaha hubba, qad shaghafaha hubba, limetumika neno shaghaf. Wasema katika moyo kuna gamba jepesi limefunika ule moyo, lile gamba jepesi linaitwa shaghaf, yani qad shaghafaha hubba, penzi lile limepasua kile kigamba kilichoko juu ya moyo mpaka likaingia moyoni. Yani Zulaikha amempenda Yusuf, mapenzi yaliyopasua gamba la moyo ikaingia ndani. Kwa hiyo kuna shaghaf, kuna ishqi. Ishqi kuna mahaba na kuna ishqi. Ishqi ni kule kupenda kitu na uko tayari kufa kwa ajili ya kitu kile, liwe liwalo, inaitwa ishqi. Yani hata ukisikia huyo mpenzi wako labda amepata, unaweza ukaenda ukanywa sumu, inaitwa ishqi. Ndio kuna majini yanaitwa jinnul ashiq, jinnul ishqi. Ukipatwa na jini hilo, jini la ishqi, ni mtihani. Kuna usiseme jinnul mahabba, jinnul mahabba, jini wa mapenzi, lakini jini anapopenda kitu yuko tayari kufa nacho. Ndio waliopatwa na mtihani wa jini al-ishqi. Ni nadra sana, ni vigumu kutoka katika mwili, atasomewa, atafanyiwa kila vitu, yeye ni akubaliane na hali ile, lakini atahadhari, apambane binafsi huyo mgonjwa. Lakini kama kuzungukia kusomewa kule, maadamu ameambiwa wewe una jini ashiki, tosha, ni mtihani huo. Sasa pambana nao mwenyewe, tumia zile njia ambazo zimewekwa za kumkirihisha huyo jini ashik. Sasa almuhim, kuna mapenzi hayo ya upofu na mapenzi ya wastani, ndio mapenzi yanayohitajika katika ndoa, mapenzi ya wastani, sio mapenzi ya upofu. Sasa ni kweli utafiti unaonesha mapenzi huwa yanaenda yanachakaa. Pale mwanzo mlipenda, kisha baadaye yanachakaa. Sasa ndio maana wakasema haya mapenzi yanatakiwa kurudiwa, yani kuifanyiwa marudio.
Tafuta vitu vinavyotengeza mapenzi kwa mke. Tafuta. Vipo vitu tuliwahi kuvitaja, fanya hivi, fanya hivi, utakuwa unajenga yale mapenzi, yanarudi tena mapenzi. Lakini ukiliacha penzi la chakaa hilo, baadaye mnazoeana, mnaishi kama mtu na sijui nani wake na rafiki tu wa kawaida. Sasa baadaye yule mke akipata vitu vya mapenzi kule nje, anakuacha, anaenda huko. Kwa hiyo mke anahitaji mapenzi. Akikosa mapenzi, basi moja kwa moja atatafuta wale watu ambao watampatia hayo mapenzi. Kwa hivyo usio ajabu, mke wangu namfanyia kila kitu, namfanyia hivi na hivi, lakini mbona imekuwaje ameshawishiwa na mtu maskini tu, kijana maskini amemshawishi. Mke hahitaji mali, sijui majumba, sijui magari, au ni baadhi ya wanawake wachache tu, lakini wanawake wanatafuta kitu kinaitwa penzi. Ndio maana wakilipata hilo penzi, haijalishi yule maskini sijui ataenda huko. Kwa hiyo ninakupatia kibarua cha kutafuta mapenzi ni nini, na haya mapenzi ukiyapata basi mpe mkeo. Jambo la pili analolihitaji mke, al-amana, uaminifu. Mke anahitaji uaminifu kwa kutoka kwako. Uaminifu ni kinyume cha khiana, kumsaliti. Unajua, ndio maana yasema mke huwa amekukabidhi penzi lake kwako, amekupa, amekuamini. Sasa hahitaji kutoka kwako ulisaliti lile penzi lake, na ukilisaliti lile penzi, basi ataona umemvurugia maisha yake, na pia anaweza akawahukumu wanaume wote wako hivyo. Kwa hivyo mke anahitaji uaminifu. Usimfanyie mke khiana, bimaana kuwa muwazi kwake, kwa sababu kweli wao wanahadaika kwa haraka, wakafungua moyo wao ili uingie wewe, kisha baadaye kumbe umekusudia kulisaliti lile penzi, itakuwa ni makosa. Ndio maana wanawake wengi wamejikuta wako hivyo, amemwamini mme lili, baadaye apata kumbe mume yuko hivi na hivi na hivi. Sasa wanawake hawahitaji, wanahitaji al-amana, uaminifu. Bana, usimsaliti kwa kumfanyia khiana. Kwa mfano, utokezea labda, unajua katika dini nasema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu washikamane na masharti waliowekeana. Kama mmewekeana masharti na ahadi, basi mshikamane na ahadi ile, msivunje, maadamu ni masharti na ahadi ambazo haziko kinyume na dini. Bana, mimi nataka utakaponioa sitaki uoe mke mwingine. Tukubaliane hilo kwanza. Tumekubaliana ya kwamba mimi nataka ukinioa sitaki uoe mke mwingine, usiniolelee. Sasa hapa ni yule mume amwambia, ni Allah ndiye aliyetoa ruhusa hiyo, au ni sawa. Sasa ukisema ni sawa, kamilisha hiyo ahadi, usije baadaye ukamsaliti, kwa sababu kuoa mke wa pili si lazima, ni khiari. Lakini kama umejifungamanisha kwamba ni ahadi, itabidi uache hivyo, ushikilie hiyo ahadi, kwa sababu sio kila lililohalalishwa ya kwamba ni halali kwako basi inakuwa ni lazima ufanye hivyo. Kula sima ni halali, si ndio? Sio haramu, lakini sio lazima ule sima, sio lazima ule sima, sio maana si ni sima na la pilau, kwa hivyo utapata dhambi kwa kuwa hukula sima ambayo ni halali. Ni khiari. Kwa hiyo kule kuoa mke wa pili ni khiari. Kwa hiyo unaposema mimi sioe mke wa pili, yatosha hii. Haisemi kwamba utapata dhambi kwa kuwa hukuoa mke wa pili. Nadhani yafahamika hivi. Kwa hivyo ukaamini kwamba ukamhakikishia yule mke maskini, mimi bana sitakufanya hivi, sitakufanya hivi, akahadaika labda, au akaona au kweli huyu.
Baadaye ukaenda kinyume hivyo, itakuwa ni makosa na atakuwa anaona umemvurugia maisha yake, ya kwamba mlikubaliana hivi, leo umefanya khiana. Inaitwa khiana. Allah katika Qur'ani asema wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainina inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin. Allah hawapendi watu wanaofanya khiana, wanaoenda kinyume, wakubaliana hivi kisha baadaye anakuja na kusaliti. La Allah hawaongoi na kuwaongoza watu wanaofanya khiana. Wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainina. Kwa mambo ya khiana tumekwisha yazungumza, hayahitajiki katika ndoa. Kwa nini ukaoe kisiri? Mara nyingi tunasema hivi, hakuna ndoa za siri. Wewe ni mwanamume, mwambie bana, mimi naenda kuoa. Kwa nini wafanya kisiri kama si khiana hiyo? Kwa nini wamfichia? Ndio sawa hiyo kumfichia? Ah, bana, wajua nikimdhihirishia hata lini, wacha aje ajue baadaye. Sasa maisha ya ndoa hayaendi hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioa. Je, alikuwa akijificha ficha, sitaki mke wangu wa kwanza ajue? Basi wanaume na alqawama ni kutumia ile pawa Allah amekupa. Sasa ya nini kufichiana fichiana? Baadaye aje ajue, aone kana kwamba umemfanyia khiana kubwa, utakuwa umeumiza moyo wake. Kwa hiyo kuwa muwazi kwake. Mwanamke anahitaji mume awe muwazi katika swala hilo. Sasa wewe ni kumfahamisha, sasa amekubali asikubali, tekeleza lile ambalo la sawa kwako kuliko kufanya khiana. Na kama mlikuwa mmeaidiana, usije ukamsaliti, kwa sababu leo ni kwako, leo labda ni kwake, kesho ikawa ni kwako. Kwa hivyo ukimsaliti mwenzako, na wewe utakuja salitiwa. Ndio sunna ya Mungu na desturi yake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kama tadinu tudanu, vile unavyomfanyia mwenzako ukamtia mwenzako majeraha. Sababu mwanzo ulimdhihirishia umpenda ni wewe peke yako, baadaye unakuja unamgeuka, utakuja geukwa pia na wewe. Na hii ndio sunna ya ulimwengu na desturi ilivyo hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa mambo anayohitaji mke kutoka kwako ni uaminifu. Jambo la tatu, almujamala. Wanawake wanahitaji kusifiwa. Almujamala, wanahitaji kusifiwa. Kusifiwa nadhani ni jambo ambalo liko wazi. Mke anaweza kuwa amepika chakula kizuri, mume anahitaji kumsifia mkewe. Mke amejipamba vizuri kwake, wewe mume unahitajika, wale wanawake wanahitaji uwasifu. Sio amevaa vizuri, anatoka kule nje anakuta mpendeza mke fulani, asante. Kwa hivyo anaambiwa na watu kule nje umependeza, lakini nyumbani kule mume hafanyi hivyo. Hili jambo huwa linawakera sana wanawake, na ndio maana sasa baadhi yao inabidi sasa wanavaa videradera tu vya kawaida nyumbani, hawajipambi. Kija amevaa dera limepasuka, mvaa sijui hakuna, kwa sababu amejaribu, lakini mume hafanyi, hakuna sifa anazozipata. Wewe umekuja nyumbani umepata chumba kimefukizwa udi vizuri, japo hata kusema mke wangu na kumpongeza, hili pia unaona aibu. Yaani kuna baadhi ya wanaume yasemekana, yani sijui wanaona kama ni utoto utoto hivyo, au wanaona haya, ni mke wako umuonea haya nini? Mpongeze. Kwa yani msifie, na kupongeza laja, msifie. Wanawake wanapenda sana kusifiwa, na ipatikana kwamba mwanamke anayesifiwa kule nje, labda ukampata mwanamke ukamsifu, mpendeza hivi na hivi, kuna mapenzi fulani Kuna fikra fulani zinamwingia yule mwanamke kutoka kwako. Mbona kaniambia hivi? Huo umemwacha na maswali mengi. Anatembea na huku akikariri msamiati ulioutumia kwake. Kwa hivyo mke anahitaji almujamala, msifu msifu mke. Wanahitaji wote, wamekubaliana, jamanini, tunataka waume zetu watusifu. Tunapopika msifu, amekupigia pasi msifu, amejipamba msifu, wa hakadha. Jambo lingine analolihitaji mke kutoka kwa mume, an yuzayinaha, wanawake wanahitaji kupambwa. Kupambwa, inaposema kupambwa ni kumpatia mapambo, kumnunulia mapambo kila mara. Imesemwa kila mara, ni jambo ambalo wanawake wanapenda hivi. Hata kama ana jozi mbili ya viatu anahitaji umnunulie kila mara. Wewe usiseme viatu vimejaa hapo katika drawer, viatu vingi hivi, mnunulie vingine. Ndivyo alivyo. Aweza akawa kabati limejaa maleso, lakini bado anahitaji leso. Sasa usione ni kusudi, ndivyo wanavyotaka, wanataka mapambo. Allah katika Qur'ani anasema afaman yunasha bilhilya, wanawake wanalelewa kwa mapambo. Kwa kulijua hili ndio maana utaona nguo za wanawake zitiwa vito vito, mapambo mapambo, wapenda hivi. Kila mwezi, kila mwaka wataka nguo mpya, wataka kitu kipi. Sasa wewe mwanamume usitake kupeleka mwanamke kama mwanamume mwaka mzima, wewe nguo ni hiyo hiyo. Lakini wanawake wataka mapambo, kwa sababu wasema mwanamke anapofikisha umri wa miaka 15 hivi, msichana 15 na kuendelea, chini ya 15 huwa hajali nguo anazozivaa. Leo anavaa hii leo, lakini anapofika miaka 15 na kuendelea, anapotaka kutoka nje huwa ni makini, anaangalia ni nguo gani atakayotokezea. Hii afadhali hii ya kutokea. Ni anaanza kukagua nguo na anakagua viatu ili kutafuta muonekano kule nje ataonekana vipi. Sasa usifanye mke wako kila siku aonekana na kitu hicho hicho, kitu hicho hicho. Huwa kwake anaona kana kwamba inafika siku ya harusi, yani anachukua nguo hii akirusha, akichukua anarusha, haifai hii, haifai, sijui nitaonekanaje, watu wako katika mtindo mwingine, mimi nguo zangu zile zile za mwangu. Yani umemtia katika hali ya tafashi, mpaka inabidi anaenda anaazima kukopa, sijui kukopa au kuomba. Sasa wanawake yunashau bilhilya, wanalelewa kwa mapambo. Dhahabu ni mapambo, mpaka wakasema wewe mwanamume ndio unahitajika kumpamba mke kwa sababu ni kitu chako. Wajua, jana tulieleza baadhi ya wanawake wanajipamba kwa kujiangalia wao, wana kioo wanaangalia nimependeza, kumbe, lakini kwa mume hawapendezi, kwa mume hawapendezi. Sasa mwanamke anahitajika ajipambe vile, yani mume ampende, sio ajipambe kwa kujiona yeye yani nimependeza. Wakati mwingine mweza mkawa mwajipamba wanawake huko, kumbe hamna kivutio kwa waume zenu, mnaonekana mnatisha. So leo wanawake wananunua mpaka kope, kope si zake, mume anajua hizi si zako. Kwa mwanamke anaweka nyingi, ajipaka mapo. Sasa kikwake anaona anavutia kikwake, lakini kioo cha mwanamke ni mwanamume ndiye atakwambia sawapendeza hapo. Lakini yukthirna almakayij, wanazidisha mikorogo mingi kiasi kikwao wanaona wanapendeza, lakini kwa baadhi ya tukifanya utafiti kwa wanaume utaona huwa hawapendezi, huwa hampendezi kihakika. Yaani mnakuwa na kama kivutio fulani cha muda, lakini hampendezi.
Kwa hivyo tukasema mwanamke, sasa wewe mwanamume ndio umpambe vile unavyotaka wewe. Bana mimi napendezwa na nguo hii. Sasa mwanamke maskini atachukua nguo hii avae, anaona mke, unaona mume wangu alitazame labda haipendezi, atafuta nyingine. Kwa hiyo lazima uangalie nguo itakayomvutia mume. Sasa mume mwenyewe ndiye huwa yapendeza. Wajua kumpatia kibarua mke akajinunulie nguo, umepatia kazi. Lakini wewe mwanamume unapoenda kumnunulia mwenyewe, mke anajua hii ndio nguo ambayo mume wangu anapenda. Kwa hivyo wewe ndio unahitajika kumpamba. Pamba kitu chako, ni mapambo. Nunulie dhahabu. Katika mapambo yote wanayopenda wanawake ni dhahabu. Ndio watafiti wakaeleza kumbe dhahabu zinacheza nafasi kubwa kulainisha mwili wa mwanamke. Wanawake wengi wanaovaa dhahabu miili yao hubadilika ikawa nyororo. Wale wasiovaa dhahabu wanakuwa ni wanawake wakavu wakavu hivi. Wacha nieleze siri hiyo. Sasa wewe fanya utafiti wako, wanawake wanaovaa dhahabu waangalie wako vipi miili yao. Ile dhahabu ina siri ya kulainisha ngozi ya wanawake wakawa nyororo. Lakini mwanamke shamba nini, ya havai dhahabu, atakuwa mikono yake mikavu, yuko mgumu mgumu hivi. Almuhimu, wanawake wanahitaji kupambwa mapambo kutoka kwa wanaume. Lingine hili linafanana na lile wanaume jana, husnul kalam. Wanawake wanahitaji maneno mazuri ya mvuto, na hili nadhani lafahamika. Wanawake wanahadaiwa kwa sababu mwanamke lake sikio, yaani mwanamke kusikia tu. Mtazamo wewe unautazama wewe mwanamume kwa mwanamke, sio usione mwanamke upenda pesa, upenda sijui nivae smart, upenda sijui ndio utakuwa na mvuto. Mistari, wengine wanaita mistari. Ndio maana utapata watu warushiana mistari. Ile mistari inaleta athari kubwa kwa wanawake. Kwa hivyo husnul kalam, maneno mazuri, wanahitaji maneno mazuri. Walaysa alkalamu aljaf, hawahitaji maneno makavu, wanahitaji maneno mazuri. Lingine la sita, alihtimamu biha, wanawake wanahitaji uwajali, kumjali mwanamke, kumjali mkeo, alihtimam. Wakasema watafiti kwamba mwanamke ukitaka kujua kwamba mume wako anakujali, utamjua mahala pamoja tu. Yaani mwanamke ukitaka kujua mume wako anakupenda, anakujali, mwangalie wakati utakapougua, wakati utakapokuwa ni mgonjwa, mke ni mgonjwa. Kwa hivyo hapo ndipo mwanamke atajua kwamba mume wangu ananijali. Kwa hivyo ukitaka kujua mwanamume anamjali mke, anaangaliwa hapo. Wengine huacha kazi, kila mara yuko karibu naye, amembeba, ampeleka hospitali, akiwa kazi, uendelea vipi mke wangu? Je, homa liko vipi? Kila mara anauliza, huyu ndio mume anayemjali. Lakini wapo wanaume, ukitaka kujua mwanamume hakujali, subiri wakati utakapokuwa mgonjwa. Mume wangu bana, najisikia hovyo. Nenda hospitali, chukua pesa, yani maneno makavu makavu. Na pia ndio huyo huyo anaondoka enda kazini, wakati mke amemwambia ni mgonjwa. Mpaka atakaporudi ndio aulize ilikuwaje kule hospitalini. Wala hampigii simu akiwa kule kazini, uendelea vipi mke wangu? Hapo mke ajue kwamba mume wake hamjali. Kwa hivyo wanawake yahtajna ila alihtimam, wanahitaji kuwajali haswa wakati wanapokuwa na matatizo. Wajua, wasema wakati mwingine mwanamke anaweza akawa na matatizo, ana jambo limempata, lakini si sana haraka kumwambia mumewe. Kwa hivyo wewe utakaporudi kutoka kazini utampata amebadilika, Ameguna, amenyamaza. Kwa hivyo ukimuuliza kuna nini, hakuna chochote, lakini jua kuna chochote. Anahitaji wewe utafute ujue kilichomfanya awe hivyo. Kwa hivyo lazima sasa mume anahitajika kufuatilia, asitosheke kwamba umeambia hakuna chochote basi hakuna chochote. Lazima mke anataka kuona, umchokonoe mpaka ujue kwamba kilichomtatiza ni nini. Hivi ndivyo walivyo na utafiti unaonesha hivyo. Lingine analolihitaji mke kutoka kwa mumewe, almuawana, kusaidiana. Kusaidiana sio majukumu, mambo yote umembandikizia yeye. Wanawake wamelalamika sana, labda inaweza ikatokezea mume na mke wote wafanya kazi, wote waenda kazini, wakirudi nyumbani ni jioni, wote wamechoka. Sasa mke tena sasa anaanza majukumu ya pili, aoshe vyombo, awashe jiko, apike, apakue, amwekee maji, yaani kazi zote ni kwake. Lakini wanawake wanahitaji msaada kutoka kwa ume zao. Yeye ikiwa anaosha vyombo, wewe asha jiko. Ikiwa yeye anafanya hivi, wewe fanya hivi. Hili linaleta mapenzi sana na ni miongoni mwa mambo yanayotengeza almawadda walhub, almuawana. Yaani mume aliye na desturi ya kumsaidia mumewe, mkewe, basi anatengeza na kudhibiti lile penzi lake, tofauti na mume ambaye kila kitu akija, hata mpaka atakavuliwe viatu, nivue viatu mke wangu, na hizo soksi pia. Yaani kila kitu ni mke, kuanzia kufagia, kufua, kupika. Sasa wanaume wengine wamejitengezea mazingira ya kwamba haya ni majukumu ya mke, lakini ukiangalia katika utaratibu wa dini si majukumu yake, bali ni usaidizi anaotoa kwako, anaoleta kwako, anakusaidia tu. Kwa hiyo pia nawe jaribu kumsaidia. Mume atakuja apate nguo zimejaa juu ya kitanda, mke kule labda ashughulika kupika, mume anahitajika amsaidie akuje zile nguo azitie kabatini, lakini amalize kupika, sijui huku mtoto analia, sijui huku aje akuje nguo, aje apige pasi. Sasa huyu anakuwa kama mtumishi. Na baya zaidi kwamba wanaume wengine wanaona wakifanya hivyo wanaona kama ni watumwa, sijui wamerogwa, mbona wanakuwa. Kwa hivyo hizi majukumu ya, kwa hivyo wanawake wametoa ripoti kwamba wanahitaji al-aun. Angalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba waliwauliza wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tuambieni Mtume huko nyumbani alikuwaje huko? Wajua walisemani? Wakasema kana fi mihnati mihna, likatumika neno mihna, kana fi mihnati ahlihi, alikuwa akichapa kazi za kinyumbani. Mtume alikuwa akichapa kazi, mihna ni kazi za wakeze, asaidia. Sasa wewe mwanamume usijitie ni mwanamume tu, wewe ni kutafuta riski, huko kwengine ni mwanamume, mwanamke atamalizia yote hayo. Hilo ni mojawapo ya mambo wanawake wanahitaji kutoka kwa waume zao. Lingine wanalolihitaji, alhadayatul mufajaa. Sijui kwa Kiswahili itasemwa vipi, hadiyatul fujaiya, surprise. Surprise kwa Kiswahili ni vipi? Lakini sio zawadi hivyo. Kwa Kiarabu inaitwa hadiyatul fujaiya, yani zawadi za ghafla, zawadi za ghafula, yani mke alikuwa hajui, inaitwa surprise. Sasa wanawake wanahitaji hivyo, wanahitaji mambo hayo kutoka kwa waume zao. Surprise inatengeza nafasi kubwa ya mapenzi katika moyo wa mwanamke. Hata kama mmekosana na mke wako, tafuta surprise, hadiyatul fujaiya, yale yote yatakuwa kando haqqan.
Tena angalia kile anachokipenda. Ndio maana anaambiwa mume kama ameenda kazini, yani mke huwa anashangazwa sana, hasa mume atakayezunguka masokoni huko kisha akirudi nyumbani anarudi mikono mitupu. Wanawake huwa wanajiuliza maswali mengi, yani amezunguka kote hata kuletea kichips, nunulie hata njugu, chochote kile chenye thamani, atajua unamjali. Kwa hiyo kama ulikuwa ufanye, hebu jaribu hilo, ingawa ataona maajabu kwa sababu hukumzoesha hivi, lakini alilihitaji kutoka mwanzo. Surprise zinahitajika, hadiyatul fujaia. Kwa hivyo wewe ukitaka kusuluhisha mgogoro wa mke wako, mfanyie surprise, yote ataweka kando, zile hasira alikuwa nazo na yale yaliyokuwa dukuduku nayo katika moyo atakwambia, niambie kuna nini? Mfanyie surprise, atakwambia. Nunulie pete, nunulie mkufu. Na tuseme surprise lazima iwe ni zawadi kubwa. Sasa jambo hili limebaki tu kwa hawa magharibi, sijui kwa sababu sijui neno hilo la Kiingereza huko, katika Uislamu lipo hilo, surprise inahitajika. Kwa hiyo wanawake wanasema wanahitaji hilo sana, hadiyatu fujaia, lakini kuna baadhi ya wanawake hawapati hilo maskini. Na sio eti mume hana uwezo, ana uwezo, atazunguka mjini huko, ana gari lake, sijui ana nini, akirudi nyumbani anarudi bila surprise yoyote. Wanalikosa hilo. Kwa hivyo ni miongoni mwa mambo yanayohitajika. Wasema lengine la 10, aromansia. Wanawake wanahitaji romantic, romansia, sijui kwa Kiswahili itaitwaje, maneno ya kimapenzi, maneno ya kimapenzi na vitendo vya kimapenzi mapenzi hivi. Hayo kwanza ndio wanayapenda sana wanawake, maneno ya mapenzi mapenzi. Lakini zamani ilikuwa kabla ya hapo, mtu ana simu yake anaandika, anatafuta neno la kimapenzi, anamrushia mpenzi wake. Zinamwathiri sana yale maneno, yanamwathiri. Lakini wanapokuwa wameoana sasa, hakuna tena message za mapenzi. Message za mapenzi zinaenda kwa wale wanawake wa nje, lakini watu wanapokuwa wameoana hizo message tena hazionekani. Kwa hivyo yule mke anaona, mume wangu zamani ulikuwa ukinitumia tumia message za mapenzi, mbona siku hizi sizioni? Mbona siku hizi sizioni? Wewe ulikuwa kama samaki tu ambaye alihitajika kurushiwa ndoano iliyo na chambo, sasa nishakuvua tena nikupe chambo ule urushiwa wale ambao. Sasa vitu kama hivi vinahitajika katika viendelee, viwe na mwendelezo. Maneno ya kimapenzi la kweli yanaathiri. Maneno ya kimapenzi, vitendo vya kimapenzi, inaitwa romansia. Yaani wasema kwamba mwanamke anaweza akashiba kwa romantic tu basi, ikawa ametekelezewa haja zake zote pasina maingilio. Wajua mwanamume yeye mwisho wa kilele cha mapenzi yake ni kumwingilia mwanamke, lakini wanawake hilo hawalichukulii ukubwa. Romantic ndio wanazipenda sana. Tuliwahi eleza hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja anamkumbatia mkewe, ni katika romantic. Lakini leo hata mume anaenda kazini, hata kumbusu mkewe anaona haya, anaona haya hivi, fanya hivi. Kumshika mke pia anaona haya. Hizi zote kumshika, kumbusu ni romantic, zinahitajika. Wanawake wanasema wanahitaji hayo kutoka kwa waume zao. Lengine alistimtaa, kustareheshana. Lengine al-aman, wanawake wanahitaji kujiona kwamba wana amani na usalama wao katika chini ya himaya ya yule mume. Aone kwamba huyu mume wangu, nimeolewa kwa mume ambaye ninajiamini, niko amani, niko salama. Ndio maana wanawake wanawapenda wanaume walio ngangari, wakasema aliye shujaa, aliye na nguvu, kwa sababu mwanamke anapokuwa pale Anaona kwamba hapa nimepata amani na usalama wa maisha yangu. Lingine unalolihitaji al-ihtiram, heshima. Na heshima itaanza kwako. Ukijiheshimu wewe na wewe utaheshimiwa. Usipojiheshimu wewe pia utakosa heshima kwa wengine. Lingine linalohitajika atashjii. Tashjii, kumshajiisha. Kumshajiisha. Amefanya jambo, mpatie tashjii, ongera. Wanasema wanahitaji ongera kwa, ni kama vile tulisema mujamala, kumsifu sifu. Ongera, amepika chakula, mpatie ongera. Tashjii, bana mke wangu leo pika, chukua hichi. Au umefanya vizuri sana, chukua hichi. Tashjii, kama vile mwanafunzi anapokuwa amefanya vizuri katika mtihani wake hupewa pongezi, kama ni zawadi au kufanyiwa pati au kufanyiwa jambo lolote, inaitwa tashjii. Wanawake wasema wanahitaji hilo. Lingine, ru'yatul jamal fika. Ru'yatul jamal fika. Wanawake wanahitaji kuwaona waume zao wanapendeza. Unajua mwanamke huona kudharaulika anapoona mume wake kati ya wanaume wengine hana muonekano mzuri. Kwa sababu zamani ilisemwa ukitaka kujua usafi wa mwanamke mwangalie mumewe. Ukitaka kujua usafi wa mwanamke, mwangalie mumewe. Kwa hiyo ukimuona mwanamume yuko nadhifu, yuko safi, ana mvuto, basi hiyo sifa ipeleke kwa mke. Mke yuko hivyo. Lakini ukiona ukitaka kujua uchafu wa mwanamke, mwangalie, angalia mandhari ya yule mume wake yuko vipi, utaweza kumhukumu yule mke yuko vipi. Hiyo ni falsafa ya kimaneno. Kwa hivyo wanawake wanapenda kuwaona waume zao wako handsome, sijui wanavutia, wanapendeza. Hivi ndivyo wataka, hasa wanapokuwa mbele ya wanawake wengine. Mfano, kuna harusi, wewe umeenda kule, sasa kuna wanawake, yule ndiye mume wako yule. Sasa mume mwingine akiangalia vile alivyovaa, sasa mke anahitaji amuone mume wake anapendeza, anavutia. Sasa anaona wanawake kule wanaanza kumsifia, yuko sawa yule, yuko linampendeza sana hivi. Lakini wakati mwingine anaweza ikabidi akakataa, si mume wangu yule, ni brother wangu, kwa sababu ya kukwepa muonekano wa yule mume wake. Kwa hivyo wanawake wanahitaji kwanza hili, tunahitaji kuwaona waume zetu wanapendeza, lakini wao ndio wanahitaji kuchangia hilo. Asije mume amekuja atakagua ya kuvaa, labda kupigwa pasi, mume anachukua kwa sababu anachelewa, anaenda hivyo hivyo. Kwa hivyo ukitaka aonekane na muonekano mzuri, yahitajika ianze kwako wewe mwanamke. Fulie vizuri, mpigie pasi, akija amevaa nadhifu vizuri, akitoka kule nje anapendeza. Lengine hili walisema la mwisho la kumalizia, hubbu laha faqat. Wanawake wanasema wataka kupendwa wao tu, yaani ukimpenda upende yeye. Nimelieleza hili kwa kuwa ni miongoni mwa maoni waliotoa, tunataka tupendwe sisi tu. Hilo ndilo analitamani kila mwanamke, apendwe yeye, ingawa Allah ameeleza hilo haliwezekani, apendwe yeye peke yake. Sasa ndio maana wanawake, baadhi ya wanawake huenda kutafuta dawa za apendwe yeye, na kweli wanafanikiwa, wanapata dawa. Zipo nyingi siku hizi, wametengeza dawa nyingi, lakini dawa hizi baadaye zinaleta matatizo, kwa sababu inaposemwa nataka anipende mwanamke mimi peke yake, asipende wanawake wengine wote. Kwa hivyo matokeo ya dawa hile inamfanya yule mume anawachukia wanawake wote, mpaka mama yake, dada yake anawachukia, bora yeye tu, kwa sababu yule mke alisema nataka anipende mimi tu. Kwa hivyo atamchukia mpaka mama wa yule mke, wanawake wote, mpaka mama yake, dada yake, atawachukia wote. Sasa mambo hayapelekwi hivyo, wao wanataka wapende wao, lakini sasa yategemea na yule mwanamume aliyekuoa.
Kama atatosheka na wewe, haya. Kama ni mwanamume ambaye atahitaji wa pili, ruksa ipo. Kwa hivyo haiwezekani kwamba mwanamke awe yeye ataka yeye peke yake. Unajua kuna sensa iliwahi kufanywa kuangaliwa ongezeko la idadi ya wanawake na wanaume zamani, wakasema kumbe lau kama kila mwanamume ataoa wanawake wanne, kila mwanamume mmoja awe na wanawake wanne, basi wakifanya hivyo bado kutakuwepo na wanawake wengi bado hawajaolewa. Sasa wewe ukishikilia tu huyu ni wangu peke yangu, watakaosababishia wale wengine wataolewa na nani? Kwa hiyo wabaki hivyo hivyo, wakose waume. Kila mwanamke adai kwamba mimi nataka mimi peke yangu, kila mwanamke adai nataka mume wa peke yangu. Hakuna mume wa peke yako, mume ni wa wake wale, hakuna mume wa peke yangu. Hiyo yategemea ikiwa yule mume mwenyewe ataamua kubaki na huyo mmoja, Allah, ni sawa. Lakini mwanamke kudai mimi natafuta mume wa peke yangu, hilo labda utafanikiwa kidogo, lakini na utakuwa umezuia wanawake wengine wasiolewe, na matatizo yataanza kutokeza, wanawake sasa kukaa bila waume, wengine wanajiingiza katika mambo yasiyofaa. Kwa hivyo hili linatakiwa liweke wazi kwamba aolewe, lakini apate kujua itakapotokezea mume anahitaji kuoa mke wa pili kwa sababu kadhaa na kadhaa, asiwe sitaki mimi peke yangu. Iliulizwa ya kwamba je, mwanamke anayepiga ndoa za mtala anasema mimi sitaki ndoa za ukeweza, sitaki, zinanichukiza, je, kashakufuru? Ametoka katika dini? Kwa sababu Allah ndio ameziweka. Sasa unapotokezea kusema sipendi, sitaki, wakati Allah ametoa ruhusa hiyo, je, mwanamke huyu atakuwa amekufuru? Sababu wapo wanawake wengi husema hivi kwamba Allah asema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha, oeni. Alafu anatokezea mwanamke sitaki, sipendi, sitaki sheria hii, sitaki. Je, atakuwa amekufuru? Wanazuoni wakaeleza ikiwa alisema hivyo kwa kuchukia, yani linamchukiza kutoka moyoni, machukizo yale ya kimaumbile, basi atakuwa haingii katika kufuru. Yale unachukia, kuchukia kile kimaumbile. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika Qur'ani, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah akatumia neno wa huwa kurhun lakum. Allah amekufaradhishieni jihadi, lakini mnalichukia hilo. Wa huwa kurhun lakum, lakini mnalichukia hilo. Yaani nyinyi Waislamu mmefaradhishiwa jihadi, lakini mnalichukia hilo, kuonesha kwamba haimtoi mtu katika dini unapochukia, sababu Allah ameamrisha jihadi, na kweli nyoyo za chukia kwenda kufa kule vitani, twende ukapiga, anaogopa. Sasa je, utakuwa umekuwa kafiri? Ni maumbile ya kawaida ya kwamba linamkera yeye, amependa kuwa peke yake, lakini kama akiakilisha ni makosa, hii sheria iliyoletwa na Mungu ni makosa, haifai hivi, hapo ndio atakuwa amekuwa kafiri. Lakini mimi nachukia hili, lamchukiza kutoka moyoni, kutokana na maumbile ya kawaida ya mwanadamu kuchukia jambo licha ya kwamba ni la kheri, ni jambo la kawaida. Kwa hivyo haisemi kwamba amekufuru. Hilo ni jambo ambalo wanawake wanahitaji, wasema wataka kupendwa wao tu, wana ghira la wivu, na hili ni jambo ambalo Allah ameliweka katika rohoni mwao. Tukiangalia hata katika historia ya ukeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, licha ya kwamba walikuwa wameolewa na Mtume, lakini walikuwa na ghira juu ya wenzao. Mmoja ataka kupendwa yeye, mmoja ataka kufanywa hivi peke yake, mambo kama hayo.
La mwisho, alghira. Alghira, wanawake wanahitaji kuona waume zao wana ghera, wana wivu kwao. Yaani mwanamke anapokuja kuambia mwanamume fulani anisumbua hivi, ataka kuone kipeo cha unakuwa reaction gani utaichukua na msisimuko upi utakaokupata. Lakini mwanamume fulani anasumbua, achana naye, lini, hakuna hatua zozote. Wanawake wataka kuona namna gani vile mnavyowapenda wanapokuwa kuna wanaume wengine wanawasumbua, waone ghira, waone mume wangu hataki mimi nichezewe, mume wangu hataki hivi na hivi, kwa mume wangu wanapenda hivi. Sio mwanamume ambaye hana ghira. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulu aljannata dayuth, haingii peponi dayuthi, mtu ambaye hana wivu, hana ghira, la anaona mke wake asalimiana na wanaume njiani, wanahagiana pale njiani, mume anaona, au mke wake anadharauliwa na mume yuko pale afanywa hivi na hivi, mke anaona huyu mume hanichukulii, hanijali, nafanywa hivi lakini yuko hivi, amenyamaza tu. Sasa hawahitaji hilo, wanahitaji kuona ushujaa wa mume juu yao pindi kunapotokezea jambo la kumdhuru yule mwanamke. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo wanawake wote walikubaliana, yale mengine wametofautiana, lakini haya tuliyoyataja takriban 16 ndio mambo ambayo wanawake wanahitaji kuyaona kutoka kwa waume zao. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk.